Cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi na kuishi kwenye
Karibu tena ndugu mtazamaji katika kipindi cha TASAF. Leo moja kwa moja tunaelekea mkoani Mbeya katika wilaya ya Busokelo. Wilaya hii ina jumla ya walengwa 3086 ambao wako katika vijiji 56 ambavyo vinatekeleza mradi huu wa TASAF. Miradi ya miundombinu ipo inayofanywa na jamii na mingine inafanywa na walengwa kupitia programu ya ajira za muda. Na aina ya miradi inayotekelezwa ni pamoja na miundombinu ya maji, vivuko, kilimo cha bustani na upandaji wa miti. Katika baadhi ya vijiji, walengwa wamejiunga katika vikundi vya kuweka akiba na kuwekeza na wanatekeleza miradi ya kilimo na ufugaji. Kupitia utekelezaji wa miradi, walengwa wanapata ujuzi ambao hutumia katika maisha yao ya kila siku. Ujuzi ni hazina ambayo hutumika kwa manufaa ya mlengwa mwenyewe kwa kujiendeleza na hata kupata kipato. Bwana Kasim Nelson na Bi Upendo Amoni kutoka katika kijiji cha Mbambo wameshiriki katika miradi ya ajira za muda. Hapa wanatueleza jinsi ambavyo wananufaika kupitia utekelezaji wa miradi hiyo.
Kama nashukuru kwa kile kazi ambayo tunafanya kusa mradi wa mtaro wa TASAF. Ukiela ambayo tulikuwa tunapata hela tulikuwa tunaweka kidogo, tulikuwa nafuu kwenda tulikuwa tunalima nyanya. Nyanya hizo tukivuna hizo nyanya tukapeleka sokoni kuuza, kupata angalau nafuu ya watoto kulisha nyumbani. Tukipata hiyo hela kidogo, bajeti ikisoma kidogo, kwa nafsi yangu mimi nimefika kujenga nyumba, nimejenga nyumba ya kuishi na watoto. Kana mambo mengine kuendelea mbele. Hela ambayo hiyo tumepata TASAF, nikamunga kanishukuru, namshukuru Mungu, nikapata hela ile nikanunua ng'ombe. Ng'ombe ipo nyumbani, ng'ombe moja. Hiyo inaweza kuzalisha watoto.
Kutuletea mchanga wakaweka barabarani pale, tukawa tunasomba tunakuja nao huku kwenye mfereji. Baada ya hapo tukaanza kuchanganya, wakatushushia nzege na yenyewe pale barabarani, tukaanza kubeba zile kokoto kwa ajili ya kuchanganya na mchanga na simenti ili tuweze kujengea mfereji. Baada ya kupata wale wataalamu wa kujenga ile mfereji, ikabidi sisi tunakoroga sementi, vijana wapo, vijana wa kiume wanatusaidia kuchanganya ile nzege na sementi, sisi tunabeba kwenye vindoo kwenda kujenga ule mfereji na kusogeza mawe kwa ajili ya wale wafundi. Inatunufaisha kwa ajili ya kutawanyika yale maji kwenda mashambani tunamolima, kulima mahindi, umwagiliaji wa mahindi, umwagiliaji wa mboga. Kwa hiyo kidogo inatusaidia kwa ajili ya kulea na watoto wetu. Pia imetusaidia kuweza kuweka maendeleo nyumbani petu. Tulikuwa majumba yalikuwa yamebomoka, lakini imetusaidia sasa hivi tumefyatua tofali tumejenga. Na pia na kusomesha watoto wetu. Mpaka tulivyokuwa tunafanya hapa tunajenga huo mtaro huo, mfereji huo. Kwa mimi binafsi nimeweza kununua kanguruwe kapo bandani kwa ajili ya kusomesha watoto wangu. Kwa hapa tunalima si chainizi, majani ya maboga, pia na mchicha, lishe tunalima. Kwa baada ya hapo tunapeleka sokoni kwenda kuuza ili hela ile itusaidie kabla TASAF hawajafanya nini, hawajatuletea ile hela ya kutulipa baada ya kufanya kazi ya mtaro kwenye mfereji. Kwa ile inatusaidia na sisi pia.
Miradi ya ajira za muda imerahisisha upatikanaji wa maji ambayo yanatumika kwa matumizi mbalimbali ya nyumbani ikiwa ni pamoja na kilimo na umwagiliaji. Miradi hii huleta tija kwa jamii nzima na sio walengwa pekee. Katika utekelezaji wa miradi, wataalamu wanakuwa bega kwa bega na walengwa wakitoa maelekezo na kusimamia kazi iende kama inavyotakiwa. Katika vijiji vya Mbando na Iramba, mafundi waliosimamia kazi ya ujenzi wa mfereji wa kusambaza maji wanaelezea kazi ilivyokwenda.
Kipindi alikuwa analima kipindi cha nyuma, wakati hakuna miundombinu ya umwagiliaji, kwa kweli mazunguko wa kipato kwa jamii ulikuwa ni duni, lakini kwa sasa mwananchi ana mzunguko mzuri wa kipato chake na kinamkidhi baadhi ya mahitaji yake.
Ilikuwa ni ngumu sana kuweza kukidhi mahitaji au kuyatoa maji sehemu moja kwenda sehemu husika, kwa sababu maji yalikuwa yanapotea kwa wingi, yalikuwa hayafiki maji ya kutosha ndani ya mashamba ya watu. Lakini mfereji ulivyojengwa, tunapata maji kwa wingi na kuweza kutoa manufaa kwa wahusika kwa sasa. Mimi utekelezaji wangu kama LSP au kama msimamizi ni kuhakikisha nafanya kazi ile ambayo imeshaweka kwenye mpango. Kama hivi sisi tunajenga, mimi ni fundi naendelea kujenga mfereji, lakini pia nikitoa somo au mafunzo kwa walengwa, ili endapo hata miradi ikiisha, mwingine anaweza kuwa ametoka na ujuzi wa kuweza kujiendeleza na maisha yake nje na huu mradi wa TASAF. Usimamizi wangu ni hatua ya kwanza nianza kusimamia walengwa kwa ajili ya kuchonga mfereji, kuchongwa ili ukae katika hali nzuri. Baada ya jambo la pili, wakaleta mawe, tukaendelea kupanga kwenye mfereji, na kazi nyingine ambayo inaendelea na walengwa kwa ajili ya kuchanganya kokoto na mchanga kuendelea kujenga mfereji mpaka kukamilika kwake. Vitendea kazi husika kwa ajili ya mradi vinafika kwa muda mwafaka, lakini pia nguvu kazi ya walengwa imetumika hata kwa sehemu kuweza kutafuta mawe ya kuendelea kujengea mfereji. Ni pia ni mojawapo ya usimamizi wangu wa mradi, lakini pia ni jukumu mojawapo la kuweza kuhakikisha vyombo ambavyo vinafanyiwa kazi ambavyo vimetolewa na halmashauri vinatunzwa na mpaka mwisho wa mradi unapoisha vinakuwepo sehemu husika ambavyo vimekusudiwa viwepo. Lakini pia jambo la pili ni kuhakikisha mfereji unavyojengwa, kuhakikisha slope yake inaweza ikatawanyika kwenye mashamba husika vizuri bila kuleta changamoto kana kwamba labda mashamba yawe juu zaidi ya mfereji, kwamba maji yaweze yakavimba na kuweza kwenda kwenye mashamba. Kwa ni kwenda na slope ambayo inaweza ikakidhi mahitaji ya mashamba sehemu husika yaweze kupata hayo maji. Lakini pia mlengwa anapata ujira wake kwa siku shilingi 3,000, anafanya ndani ya siku 10 kwa mwezi. Lakini pia endapo mlengwa hajafika, kwanza sina budi kuweza kumfuatilia nini kimemrudisha, nijue changamoto yake. Lakini kama hajafika, ripoti yake inaenda halmashauri kama jinsi attendance yake inavyosoma. Kama hajafika anawekewa hayupo, lakini kama amefika siku zote zote anapewa haki yake.
Kitu kilichopelekea wananchi waibue mradi huu wa kisima chanzo cha maji, uboreshaji wake yani, ni kwa sababu upatikanaji wa maji ya kunywa ilikuwa ni shida sana. Pamoja na kwamba sasa hivi tunashukuru Mungu, serikali wametuletea bomba, lakini utakuta wakati mwingine bomba zinakatika. Lakini sasa hiki kisima waliibua kwa sababu ni chanzo cha maji ambacho ni cha kudumu. Kwa ndio maana akaona kwamba tuibue mradi wa maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Walengwa wa TASAF walishiriki kikamilifu sana. Kwa mfano moja, kama nilivyosema kwamba kubeba mawe, kuna kubeba mchanga, alafu vile vile zile material tulikuwa tumehifadhi pale kwenye store. Kwa walikuwa wanaenda wanabeba wanaleta hapa, na vile vile maji ndio asante Mungu tunashukuru yapo hapa hapa jirani, ya wakati tunachanganya zege tunajenga yapo jirani, nao walikuwa wanachota wanasogeza hapa na kufanya usafi wa mazingira wakati tunaanza zile shughuli za awali wa kufanya usafi, alafu vile vile kuchimba choo cha kujisetiri wakati tupo kazini, ambacho vile vile baada ya kumaliza kazi tulirudisha mazingira yake kama kawaida ilivyokuwa. Kwa vitu vingi, hata kujenga banda la kupumzika wakati tunataka kuanza kazi, ili tuwe tunapumzika baada ya kuanza kuita majina, nani amefika nani hajafika, tunapumzika na kupeana maoni mbalimbali jinsi ya kuonyesha kwamba jamani, hapa ni mahali pazuri ambapo hapatakiwi kelele zozote na matusi yoyote yale, ni watu wazima. Kwa basi tulikuwa wameshiriki kujenga banda hilo na shughuli zingine ndogo ndogo ambazo zilikuwa zinahitajika, hata mambo ya chakula. Kwa kweli wameshiriki, mengine huwa nasahau kwa jinsi walivyoshiriki kwa kiwango kikubwa sana. Hapa kwa kweli nimepata changamoto kubwa sana, kama mnavyoona pako flati sana kiasi kwamba ilikuwa ni shida kuyavimbisha maji mpaka kuja kufikia usawa wa PVC mahali ambapo mama atakinga ndoo yake. Lakini sasa hata hivyo, baada ya utaalamu uliopo, ikabidi kuangalia chemchemi ambazo kama mnavyoona laini hii chemchemi nyingi zimetoka zinamwaga maji humu. Ikabidi hizo chemchemi nizivute. Nikachimba hapa kuna ukuta, nikachimba mpaka kama futi 20 hivi kuelekea marefu yake. Nikamwaga zege pale chini ili kuyazuia maji yanayotoka kwenye chemchemi upande wa huku yagonge kwenye ukuta ule, afu pale juu ndo nikajenga na tofari, bingaje zilikuwa kidogo nikatumia hata mawe. Afu nikapajenga vizuri sana ili kuyachota maji haya yaje kwenye kisima hapa. Sasa hapa ndo kuna ukuta mmoja ambao wa kuzuia maji kwenda kule, umeingia kwenye gema huku, na huu mwingine hapa wa kuzuia maji ya kutoka hapa, maji ya mvua yani. Nikajenga hapa sasa hii huku hapa chini nikaweka mlango wa kupitisha maji niliyoyavuta kutoka huku. Kwa hiyo yakaenda kwenye kisima pale pale kwenye chanzo. Basi hapo ndo ikabidi maji yaongezeke nguvu na hatimaye kwanza kupanga mawe pale chini, na humu kwenye mfereji huu ambao nimevuta maji kutoka kule, namo nimepanga mawe kwa hakuna udongo ambao utaingia mle kwa ajili ya kuzuia maji yale ili yasishuke. Nimepanga mawe juu na nikaweka nani turubai au na nylon, alafu tukamwaga udongo juu. Kwa hiyo yanapita chini kwa chini, kuna nafasi nzuri kabisa ambazo zinakuja kufika hapa. Na hapa basi ndo maji yanavimba, yanavimba mpaka kuja kufikia kwenye PVC, na juu nikafunika na turubai ya nylon na kumwaga udongo hapa juu. Kwa ndo ni kama mnavyoona sasa hivi maji yanavotoka kwa uzuri kabisa. Huu mradi umetekelezwa kwanza kabisa tulianza mwezi ulikuwa wa 9, sasa mwezi mmoja huu tukapumzika kidogo. Kwa umetekelezwa kwa muda wa miezi kwa sababu kila mwezi tulikuwa tunafanya siku 10. Kwa tumetekeleza kwa muda wa miezi 6.
Miradi hii ya ajira za muda inapoibuliwa inakuwa na lengo moja kubwa la kutatua kero zinazowakumba wananchi wa maeneo husika. Kijiji cha Kapi kilikuwa hakina kivuko cha uhakika, hivyo waliamua kujenga kivuko ili kurahisisha usafiri. Wahanga wakubwa wakati kivuko hakijajengwa walikuwa ni wanafunzi ambao walilazimika kutembea mwendo mrefu kupata njia mbadala ya kuwafikisha shuleni, lakini sasa kero hiyo imekuwa ni historia.
TASAF imetunufaisha kwa vitu vingi sana. Kwanza tukianza na daraja, kulikuwa na kivuko kimoja huku Kapyu. Kile kivuko kwa kweli tulikuwa tunateseka sana, na watoto walikuwa wanapita kwa shida kuja shuleni, kuja kusoma shule ya msingi, maana wanavuka kile kivuko ndio wanakuja kwenye shule ya msingi. Kwa hiyo sasa hivi TASAF imetuwezesha kutunufaisha. Kwa mfano, baada ya kuanza msakato wa TASAF kwamba tutajenga kile kivuko, tukafikiri labda ni utani utani, lakini baada ya kuanza kujenga wakatunufaisha na kutuhamasisha kama mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kijiji cha Kapyu kwanza kutuelezea habari kwamba kile kivuko kitajengwa. Kwa kweli kikaanza kujengwa kile kivuko, tukashiriki kwa namna nyingine TASAF kuchangia kufanya kazi pale ndani ya masaa 4, kubeba mawe, kuleta vyombo ambavyo vilikuwa vinashushwa na gari, make kule mchanga ulikuwa unatoka sehemu ya mbali kidogo. Kwa hiyo TASAF kagaramia hiyo gharama na kutusogezea vile vifaa. Sasa sisi TASAF tukaanza kuifanya ile kazi, kusomba mawe pale, kupeleka kwenye TASAF, kupeleka kwenye kivuko pale, alafu sementi, alafu na ujenzi vile vile fundi alikuwepo, tulikuwa tunamsaidia kujenga pale, kuanza kuchimba chimba, labda tunasema kimsingi zaidi tulipokuwa tumeanza. Kwa hiyo baada ya hapo ndio kikaanza kujengwa, kimejengwa kile kivuko, kwa kweli kipo safi, na mpaka sasa hivi yule fundi akakabidhi kwa TASAF, kwa mpaka sasa hivi kinaendelea kufanya kazi nzuri. Ndio manufaa ya TASAF kunufaika katika kijiji chetu cha Kapyu.
Pale zamani kivuko cha pale hapo Kapi tulikuwa tunateseka sana. Kwa mfano sana sana watoto wa shule, ikibidi nishindwe kuchuma chai niende nimpeleke mimi mwenyewe shuleni kupitia njia ndefu sana ya kona kona hasa, na kwa mara nyingine kwa gharama nichukue pikipiki aje shuleni. Wapo wakubwa wanaosoma Kabula huko na wanafuka pale kutoka huku wanakuja huku shuleni, nao walikuwa wanapata shida sana. Lakini kwa sasa Wapo vizuri watoto wetu. Hata sisi wenyewe tulikuwa tunashindwa kupita, hata nipite niende wapi Ruangwa. Hii shortcut. Bidi nizunguke hii eneo mliopita huku mpaka kule. Masaa mengi ilikuwa yanafanyika na kwa mguu. Lakini kwa sasa jamani, TASAF tunaishukuru mara 200. Yaani mama mjamzito ndio ilikuwa kasheshe sana kupita kiasi. Kwa mfano mimi mwenyewe mhudumu wa afya nahudumia hao mama wajawazito. Wakiniita usiku wa huko ng'ambo ilikuwa kasheshe sana. Kibidi mimi nichukue pikipiki nizunguke usiku. Na tena turudi tuzunguke tuende Kanyerere. Lakini kwa sasa tunapita naenda Kanyerere. Akishuka huku tunapita Mpanda. Tulifanya mambo ya kwamba tutengeneze kile kifuko kwa ajili ya kutengeneza na watoto wetu wasipotee hata mmoja kwenda na nani na ile maji. Maana tungepoteza watoto wengi kupitia kwenye kikorongo kile kwenda na watoto. Ndio tukasema bora usijenge ofisi wala shule, tujenge kifuko kwanza. Yaani hivi mimi nakaa huko chini nikiagiza vitu kutoka Ruangwa, bodaboda napita huko huko mpaka nyumbani kwangu. Napokea kwa usalama tu. Na kitoka huku na navuka moja kwa moja anaunganisha mpaka Mpanda kule.
Kivuko kimekamilika na wananchi wa Kapyo wote kwa pamoja wananufaika kupitia mradi huo. Lakini wapo ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika kufanikisha kazi hiyo. Fundi kiongozi Bwana Filbert Mwakalasia anatueleza jinsi ambavyo kazi hiyo ilifanyika.
Kiujumla sisi katika kijiji chetu cha Kapyo hiki tulikuwa tunapata shida sana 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 katika kuvukaji wa kulingana na huu mto, kwa sababu huu mto uko katika sehemu mbaya kwa jinsi mnavyoona, kwa sababu huku ni mto na huku ni mto. Kwa hiyo mkusanyiko wa hapa ni jambo ambalo kwa kweli kipindi cha mashika tulikuwa tunapata shida kubwa sana. Mwanzo kabisa niliweza kufanyeje kuitisha mkutano wa kitongoji kwa ajili ya kufanyeje kuzungumzia huyu mto kulingana na jinsi watoto walivyokuwa wanapata shida na wengine walivyokuwa wanasomba kulingana na mto ulivyokuwa unajaa. Baada ya kuita huo mkutano, kukaa na wananchi wangu, tukafanya mjadala kusema kwamba kwa hiyo tuanzishe kwa ajili ya ujenzi wa angalau tujenge kuta. Kama tukijenga kuta mahali tukifikia itakuwa haina shida, kulingana tu tuepukane na ile tatizo la kusombewa miti tu ya tunaweka kila wakati hapa. Na kweli wananchi wakanikubalia kiurahisi, tukafanya kamchango, tukanunua sementi, mawe tukakusanya kwa nguvu zetu sisi wenyewe. Na kweli tulipokusanya sementi, tulipokusanya mawe na tuliponunua sementi, na kwa kweli ndo tukaanza kujenga hizi kuta. Baada ya kufikia nguvu walivyofikia wananchi, nafikiri ndo tukaishia hapo, tukatafuta miti. Ni kama hiyo miti ni kama ndo hii hapa mnayoiona, ambayo ndo kilikuwa kivuko cha zamani baada ya kujenga ile daraja tukiwa katika kwenye serikali. Baada ya kujenga katika nani kufikia hatua tuliofikia, tukawa tunaendelea kuvuka, watoto wakapata unafuu kidogo. Baadaye TASAF baada ya kuibua mradi wa vijiji, kwa hiyo kijiji kikajaribu kufikiria ni wapi tu nani huu mradi tupeleke, na kweli kijiji kikafikiria katika shida tuliyo tunapata ni huku, ilikuwa ndio shida kubwa sana. Kwa hiyo kijiji kikamua kwamba mradi upelekwe katika kitongoji cha Kapyo chini, na kweli baada ya kuja kuona wawezeshaji waliokuja kunani kuwezesha huo mradi, walikuja kuangalia mradi nani kivuko, wakapima, walivyopima basi ripoti ni kama ikaenda halmashauri. Na kweli baada ya kupata mafunzo ndipo utekelezaji ukaanza jinsi tulivyopangiwa na viongozi tulivyokuwa tumeenda kupata mafunzo kule nani. Na utekelezaji ulipoanza, kwa kweli kazi ilivyokuwa na ugumu hapa, kwa hiyo tulipata shida kubwa kulingana na ubebaji mawe, uchanganyaji zege, sijui nini, yani kwa kazi ilivyokuwa inaendelea. Kwa hiyo kidogo ndo changamoto ambayo kwa kweli ilikuwepo kulingana na udogo wa walengwa niliokuwa nao, lakini walijitahidi kwa nguvu zozote zile na mpaka tukafikia hatua ya kuja kukimaliza hiki kituo. Nadhani katika kijiji hiki cha Kapyo au kitongoji cha Kapyo kuna wakulima wengi wa chai na chai nyingi zinatoka ng'ambo hii. Kituo kipo hapa. Kwa hiyo kipindi wakati wa mvua ikinyesha za masika ni kama alikuwa anapata shida kwenda kunadi kule mlikotokea kule kwenye kibao cha shule ya nani ya Kapyo kule. Ina maana wanatoka huku wanaenda kuzia chai kule. Alafu wanafunzi wengi wanatoka huku. Kwa hiyo mzunguko ulikuwa mzunguko wa kwenda kupitia kanisani mano kule mpaka Mbegele mpaka kuingia shuleni. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana wakati kivuko hapa kilikuwa hakipo. Lakini kulingana kwamba serikali ilivyotuona na mpaka ikafanyeje ikafikiria miradi ambayo ya TASAF kwa ajili ya kuinua katika kila kijiji, nafikiri ndio serikali kidogo hapa ndipo ilivyotukomboa pakubwa sana, kiasi cha kwamba wanafunzi wanapita kwa raha, yani watu wote wanapita kwa raha bila matatizo yoyote, wanajisikia raha na starehe zao. Kwa ujumla katika huu mradi umeweza kugharimu shilingi milioni 2.
Na umegharimu milioni 2 kulingana kwamba kuna kazi ambazo zilitangulia kufanyika na wananchi, ndio kitu ambacho kilifanyika kwa ajili ya kuokoa gharama, lakini isingelikuwa kazi ambayo ilifanyika na wananchi, nafikiri isingeweza kuwa gharama hiyo, maana ilikuwa ni gharama kubwa sana, lakini kulingana na nguvu za wananchi ndio wakafanya kupunguza na mpaka kivuko kikajaribu kugharimu shilingi milioni 2. Na walengwa kazi ambazo walizokuwa nazifanya pale ilikuwa ni kubeba mawe, kusombelea mchanga sehemu ambayo gari kwenda kuweka kule na kuweka mbali. Kwa hiyo walengwa walikuwa naenda kubeba mchanga kwa ajili ya kuleta hapa na kuchanganya zege, kokoto, nini na nini, ili kuendelea na ujenzi kama kawaida ulivyokuwa. Katika kuwasimamia walengwa wangu, na kama nilivyozungumza awali kuwa baada ya kupata mafunzo, kwa sababu tuliambiwa kile kiwango cha kupata mlengwa, kaambia kila mlengwa kwa siku atakuwa anapata shilingi 3,000. Ina maana kwa siku 10 tulizokuwa tunafanya alikuwa anapata shilingi 30,000. Ndio kipato walichokuwa napata walengwa kwa siku moja, shilingi 3,000. Kwa hiyo kwa siku 10 shilingi 30,000 ndio walizokuwa napata katika kwa kazi walizokuwa wanazifanya. Mahudhurio yalikuwa naenda kama kawaida, watu wote 21 nilikuwa nafanya nao kazi, kwa sababu walikuwa wanajitahidi kwa jinsi nilivyowahamasisha kulingana na kuwa hii ni ajira ndogo ndogo ambayo serikali ilivyowaona kuwakomboa katika kaya maskini ndio hizi. Kwa hiyo unayeshinda ina maana, kwa hiyo unakosa kipato. Kwa hiyo walijitahidi kuvumilia kwa siku wote 21 nilikuwa nafanya nao kazi. Ndio maana katika kazi ilienda kufanyika kulingana na uchache wao, lakini katika kazi zilizokuwa zinafanyika zilikuwa zinafanyika kiufasaha zaidi. Na hili daraja limechukua upana wa mita 2. Na katika kuchukua upana wa mita 2 tukafanya kubana kidogo kulingana kwamba ili mbao zitoke 2. Kwa hiyo mita 2 hazikukamilika kulingana na jinsi tulivyofanyeje, ili mbao futi 12 lazima vikatwe vipande viwili kwa ajili ya ukamilishaji wa barabara na ni daraja hili. Kwa hiyo katika upana wa hivi vibao havijakamilika kufikia mita 2, na urefu ni kama limechukua mita 9. Yaani magogo yalivyofika huku na yalivyopita kule. Kwa hiyo ni kama ni mita 9. Sikuwa mchoyo katika ujenzi huu kwa sababu ni kama kila mmoja na ajabu akashika mwiko akashika nini mkono bao kwa ajili ya afanyeje. Sio kwamba hii kazi sio kwamba ni yangu peke yako, ni ya mtu mwingine baadaye, kwa sababu ni urithi wa nini wa kazi. Kwa hiyo wengi ni kama tuliweza kujifunza katika ujenzi katika jinsi nilivyokuwa naeleza, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Nadhani hata kwa mradi ulioibuliwa mwaka huu, kwa mradi mwingine, najua tu ya kwamba sitasumbuka katika ujenzi wa hicho kivuko, ni kama tutasaidiana kiundani zaidi kulingana na jinsi walivyopata mafunzo hapa.
Kundi lingine la wanufaika wa kivuko hicho ni wakulima wa chai. Kupitia kukamilika kwa daraja hilo, wanafika kwenye kituo cha mauzo ya zao hilo bila wasiwasi wowote. Mradi mwingine ambao umetekelezwa na walengwa kupitia programu ya ajira za muda katika wilaya ya Busokelo ni mradi wa upandaji miti. Mradi huo umefanyika katika kijiji cha Ipagika. Maelezo zaidi kuhusu utekelezaji wa mradi huo anayo Isa Lamek ambaye alisimamia kuanzia hatua ya kuibua na hadi utekelezaji wa mradi huo.
Mradi huu ulianza mwaka 2016. Hivyo wakaja wataalamu wa kuibua huu mradi, wakatoa mapendekezo kwamba mnataka mradi gani. Tukachagua mradi wa kupanda miti. Na tukachagua mradi wa kupanda miti kwa sababu zifuatazo. Tukaona miti ni rahisi kuitunza kama kijiji kuliko au mazao mengine. Kwa mfano miparachichi inahitaji huduma kubwa kuliko miti hii mipaina. Kwa hiyo tukaona huu mpaina tunaweza tukaumudu katika kuutunza, tutafika mahara. Ni kweli ndio sababu ya kuchagua mpaina, tukaona huduma yake ni ndogo kuliko mazao kuliko miradi mingine. Tuliotesha kitalu, ile miti ilipokuwa tukaanza kupanda. Tulipanda miti kama 3,500 na ilibaki pale miti michache. Walengwa wakagawana kwa ajili ya kupanda, nao wakachukua miti kama kumi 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 kumi. Kwa hiyo ndivyo ilivyofikia, na heka tulizo nazo ni hekari 6. Lengo letu miti hii ikikua, tunatarajia kuiuza ili tuendeleze ujenzi wa shule yetu ya msingi ambayo Tumeianza kuijenga, lakini bado, na matarajio yetu ni kwamba hii miti itatusaidia kujenga shule. Na ndio huu tunaouona tuliouchagua na tumefikia hapa. Na pia kwanza tunawashukuru viongozi wetu kwa kutuletea huu mradi wa TASAF. Tumenufaika kwa kiasi kikubwa sana katika kijiji chetu hiki cha Ipagika. Pia hata walengwa pia walifurahi sana kufurahia huu mradi na waliupokea vizuri, na tulipoanza kufanya kazi tukafanya kazi vizuri, yani wakafanya walengwa kwa moyo kabisa kwa kupenda huu mradi.
Miradi inayotekelezwa katika halmashauri ya Busokelo kupitia TASAF ni mingi na inatoa huduma kwa jamii na yote wanaifurahia. Mratibu wa mpango katika halmashauri hii ya Busokelo, Bwana Geoffrey Mwaijele, anaainisha aina ya miradi ambayo imetekelezwa katika maeneo lake la utekelezaji.
Ni kwamba kwa upande wa halmashauri nzima tuna miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa. Kwa awamu ya kwanza tulikuwa na miradi ipatayo 38 kwa vijiji 33. Kwa awamu hii tunaenda vijiji vyote 56 kama serikali ilivyoweza kuwezesha hili zoezi kwenye upande wa TASAF. Kwa maana kwamba kwa saizi tutakuwa na zaidi ya miradi 56. Na hii miradi imegawanyika katika nyanja tofauti. Kuna miradi ambayo tunasema kwamba ni ya vivuko, kuna miradi ambayo inahusiana na upande wa misitu, lakini kuna miradi ambayo tunasema ndio kama hii ya umwagiliaji. Lakini pia tuna miradi ambayo inahusika katika kutengeneza tunasema mboji kwa maana ya samadi. Wananchi au walengwa wanaweza kufanya hiyo miradi. Kiujumla nizungumzie tu kwamba hii miradi imeleta tija ikilinganishwa na pale awali ambapo hii miradi ilikuwa itekelezwe. Kwanza tija tumeiona kwa hawa wananchi, kwa hiyo fedha ambao wanalipwa, lakini fedha hiyo inayolipwa inaingia kwenye jamii, kwa maana inaongeza mzunguko katika jamii husika, kwa maana kwamba yule mlengwa akienda kununua kitu chochote, iwe ni sokoni wapi, anaongeza mzunguko wa fedha katika eneo husika. Lakini pia tumeweza kusema kwamba halmashauri kama halmashauri imeweza kutoa ajira kwa wale ambao ni wataalamu tunasema wa maeneo katika yale vijiji ambao sisi tunawaita ni LSPs, kwa maana ya wasimamizi wa hii miradi. Wale LSP pia wanalipwa fedha, kwa maana na wao inakuwa ni ajira, wamenufaika kwa hali moja au nyingine. Kwa tunaweza tukasema kwamba mradi wa TASAF umenufaisha ajira kwa upande wa wananchi ambao wapo katika maeneo husika, kwa maana kutoa utaalamu wao katika kusimamia ile miradi.
Geoffrey Mwaijele, mratibu wa TASAF wilaya ya Busokelo. Hakika utekelezaji wa miradi mbalimbali umechangia katika upatikanaji wa huduma bora na hifadhi ya mazingira kwa jamii. Kwa leo hatuna la ziada. Hadi wiki ijayo katika kipindi kingine cha TASAF. Mimi ni msimulizi wako Zuhura Mdungi.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.